Naliona pembe nambari 6. Bwana asifiwe sana. Nikaiona na pembe nambari 4. Nikasema lakini pembe nambari 6 ilikuwa ni muunganiko wa pembe namba 5 na namba ngapi? Na namba 4. Wanakumbuka? Lakini kaona ile pembe namba 6 ikizungumza na kusema ya kwamba tazama, sasa nimegundua ya kwamba hawa nilio nao ni muunganiko wa pembe namba 5 na pembe namba 4. Lakini at the same time nikaona pembe namba 4 na yeye akijiandaa kumpitisha mwingine ili aweze kuchukua nafasi. Wanaokumbuka nabii hiyo mwezi wa kwanza kabisa. Nikasema, nikaona pembe namba 6 ikisema sasa nimeelewa, nitajitafutia watu wa kwangu ambao wataweza kusimama na mimi ili waweze kuniunga mkono. Maana tazama, niliyodhani ya kwamba watasimama na mimi kuweza kunisaidia wamenisaliti. Haya mambo mtayaona mengi sana mwezi huu wa 8 mpaka wa 9, na itafika level ambapo haitakuwa na uficho tena, kwa sababu Mungu anapozungumza mwenye hekima anapaswa kusikiliza. Na light kama tangu mwezi wa kwanza hiyo kitu ingesikika, basi kuna mambo mengi ambayo ingeweza kurekebishwa. So haya ni majira ambapo kila pembe inatafuta nafasi ya kupaingia mahali pa juu. Hapa ni wakati ambapo kila pembe inatafuta njia shortcut, njia nyepesi, njia sahihi ya kuhakikisha inakuwa na garantii ya kuweza kupaingia mahali pa juu. Lakini kumbuka, kwa sababu ni wakati wa pembe ya 6, lakini pembe ya 6 haikuweza kusimama kama ilivyo yenyewe, iliweza kupokea mamlaka kutoka kwenye pembe namba 5. Kwa hiyo chini yake pamekuwa na watu ambao wengi waliweza kuiamini falsafa ya pembe namba 5, lakini at the same time pakiwa na mchanganyiko wa pembe namba 4. Na kwa sababu pembe namba 5 ilikwisha kung'olewa hata haipo tena, itazame sana pembe namba 4. Hiyo pembe namba 4 inayo ajenda yake kuweza kuhakikisha kwamba yako maslahi yasiweze kuvumbuliwa yaliyo katika carpet yamefunikwa. Na hivyo lazima iwe makini kuhakikisha kwamba ni nani ambaye amesimama akishikilia pembe kuongoza wengine. Nataka uelewe kwamba ziko pembe ambazo ziko juu ya viti mpaka sasa, na ziko pembe ambazo zimesimama kando kando ya kiti kuangalia namna gani huyo pembe aliye juu ya kiti anafanya kazi gani. Na lazima uelewe kwamba hao wasionekana katika kiti wanaweza kuonekana dhaifu, lakini ndio wenye nguvu sana kuliko pembe ambayo ipo kwenye kiti. Kwa nikasema ya kwamba panakwenda kutokea awareness kubwa sana kwa pembe namba 6, pale ambapo itaweza kuelewa kwamba hao ambao aliweza kuwategemea kumbe walikuwa na ajenda yao siri, na hapa takuwa na mpasuko mkubwa ambao utaweza kutokea. Haya ni maneno na marudio maneno ya unabii wa mwezi wa kwanza.